Yes, ni bwana la kutisha limeshatua pale Unyamani, kwa maana Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Libasse Gueye, fundi kweli kweli. Winga hii bwana inatamba kweli kweli. Mimi naitwa Saidi Tuntu, lakini sasa hivi unaweza kuniita Libasse Gueye ili mambo yaweze kwenda sawa bin sawia. Nipo na Listen MURO akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana tayari huko Unyamani wameshaanza kuachia vyuma mmoja baada ya mwingine.
Kwa sasa hivi tukuite Saidi Libasse Gueye Tuntu.
Atatembea humo.
Usiniambie.
Ni mmoja kati ya wachezaji bora kweli kweli. Mimi binafsi nimemfuatilia kwenye baadhi ya mechi, amekuwa bora kweli kweli, lakini nikasema kwa sababu wataalamu mupo sasa, wataka zile small small details kutoka kwenu.
Yes. Da. Bwana Tuntu umenitisha sana. Hivi bado hatujajua jezi namba yake.
Mpaka sasa hivi bado jezi namba sijaitambua, au wewe unaijua za ndani hizo sasa?
Ametambulishwa lakini haijaonekana hata kwenye bukta.
Kila nikitazama hii picha bwana, ni mtu tu ambaye anatisha.
Hebu
Unajua mimi ninachokiona hapa, mabeki wajipange msimu huu.
kwa jezi namba.
Unajua ni jicho kwanza, mwili anao kama yule kitambara bora.
Jitu la mtumba.
Yaani hawa bwana kazi mara hii wanayo.
Senegali hiyo. Ukiuliza habari ya mwili kwa wachezaji kutoka Senegali ni sawa sana kuuliza nazi pwani, au sio?
Ndio.
Yeah, of course, ilikuwa ni dili ambayo inawezekana ilikuja kwa surprise, lakini wakati inaanza rumors zake, tetesi zake, ikaonekana Simba kama wako serious na hiyo dili, kwa sababu ukimzungumza Libasse Gueye unazungumza top top talent kwa upande wa Afrika. Yani talent ambayo unasema ningemuona anacheza Nantes ya Ufaransa, Olympique de Marseille, sijui Olympique Lyonnais, sijui Getafe pale Hispania, Real Mallorca, ama sijui utazungumza vilabu kama Lecce, Sampdoria, sijui akina Cagliari pale Italia, bado usinge doubt kwa sababu ni material hizo. Na tunapomzungumza Libasse Gueye, kwa waliofuatilia michuano ya CHAN juzi tu ambayo imefanyika hapa Afrika Mashariki, tumeandaa sisi Tanzania, Kenya na Uganda. Huyu bwana kituo chake kilikuwa Zanzibar. Kumbuka Amani nao walihost CHAN, sio?
Hakika.
Kundi lilikuwa na Nigeria kule, nafikiri ilikuwa Senegali kule, si ndio?
Ndio.
Upande wa kule kulikuwa kuna Nigeria pia kulikuwa kuna Senegal. Nimekumbuka pia walikuwepo pia Jamhuri ya Kongo ama wanaitwa Congo Brazzaville, lakini pia Sudani ilikuwepo kundi lake.
Ndio.
Hizo timu nne, Sudani, Nigeria, Senegal pamoja na Jamhuri ya Kongo. Sio Jamhuri ya Kidemokrasia DRC, tunazungumza ile Congo Brazzaville ama Congo Republic, sio? Kwa hiyo utaona aliperform sana kwenye michuano hii kwenye hatua ya makundi ya CHAN, lakini baadaye unakumbuka ile timu ilikwenda mbali, ikafika robo finali, ikacheza mpaka nusu finali na waliondolewa na Morocco kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Morocco ambayo ilienda finali ikaifunga Madagascar. Senegal akaishia nusu finali, Sudani aliishia nusu finali, baadaye wakacheza mshindi wa tatu, Senegal akachukua ushindi wa tatu dhidi ya Sudan.
Hakika.
Sasa Libasse Gueye alikuwa miongoni mwa wachezaji wa kikosi hicho cha CHAN kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Wakina Bonaventure walikuwa kwenye kile kikosi. Dauda Ba kijana alikuwa anacheza winga ya kulia, Omar Ba alikuwa anacheza fullback ya kulia. Kikosi hicho ambacho kilikuwa na wakati mzuri sana michuano hii ya CHAN kuingia mpaka kwenye hatua ya mshindi wa tatu. Sasa Libasse Gueye ndo alikuwa anaonekana mchezaji mwenye ushawishi mkubwa kwenye eneo la kushambulia kwenye ile Senegal.
Hakika, hakika.
Yaani maana yake ukizungumza viungo wa ushambuliaji namba 10, namba 7 na namba 11, yeye alikuwa anacheza kwenye hizi mbavu mbili, aidha winga ya kushoto akicheza namba 11 ama winga ya kulia akicheza namba 7. Na performance yake uliona ilikuwa ni ya kiwango cha juu, performance ambayo unasema ya mchezaji anastahili kucheza barani Ulaya katika timu ambayo inaweza kuwa ni ya daraja zuri tu la kati.
Kwa hiyo Simba Sports Club wamepata mchezaji la bara la nje kabisa, sio hapa.
Na bahati nzuri yule tayari alishakwenda Ulaya, alishapita Valencia, timu za vijana.
Ndio.
Ukizungumza Valencia unaizungumza ni top top team kwa upande wa soka la barani Ulaya. Valencia ndio klabu ambayo imewatoa kina Juan Mata, wakina David Villa Sanchez, unamzungumza mtu mmoja wa kuitwa David Silva, wote walitoka Valencia.
Hakika.
Nyakati za hivi karibuni ndio unaozungumzia kina Otamendi wale. Wote walitoka wamepita Valencia. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu bora, achana na kile kizazi cha nyuma Cha kina Roy Makaay, cha kina Gaizka Mendieta, wakati kocha wao akiwa ni Rafa Benitez kabla ya kwenda Liverpool. Hapo ni miaka 2000 sasa unazungumza, 26 years ago. Lakini Valencia hiyo Libasse Gueye aliwahi kukanyaga miguu yake pale. Kama unavyojua mataifa kama Senegal, Ivory Coast, Mali, sijui Nigeria, Cameroon, vijana wao kwenda kufanya trials nje imekuwa ni jambo la kawaida. Ndio maana hata Aziz Ki leo tunapozungumza alishapita Hispania, Rayo Vallecano kama unakumbuka.
Ndio.
Pacome Zouzoua alishapiga safari zake Ulaya Mashariki.
Hakika.
Kwa hiyo ukikuta profile za wachezaji wengi wa barani Afrika ambao wanatikisa kwenye hivi vilabu wanaotoka West Africa, Afrika Magharibi, wengi utakuta profile yao, amepita Czech Republic, amepita Ukraine. Sio, yani ni kawaida. Hawa kina unazungumza ukanda huo, hata ukishuka chini kidogo Kongo, Angola na kadhalika, inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa Libasse Gueye inawezekana Ulaya haikuwa shida sana, lakini pia kuna timu inaitwa Pontevedra ambayo pia iko Hispania, ni miongoni mwa timu ambazo pia alikwenda kufanya trial. Sasa kitendo cha Tuntu kukubalika kuvuka mipaka kwenda tu hata trial, achana na kushiriki kwenye timu za vijana, we tayari mindset yako, kiwango cha fikra kwenye akili yako kama mchezaji haufikirii sawa sana mchezaji ambaye hajawahi kupata hiyo exposure ya kutoka nje. Maana yake hapo anaingia kwenye kundi la wachezaji design ya kina Morris Abraham, huyu kijana wa Tanzania ambaye alishacheza Serbia muda mrefu.
Ndio.
Anaingia kwenye poti ya kina Selemani Abdallah Mwalimu ambaye tayari ameshacheza Wydad na ameshacheza kombe la dunia la vilabu FIFA Club World Cup, Selemani Mwalimu akiwa na Wydad dhidi ya Juventus, dhidi ya Manchester City, dhidi ya Al Ain, au sio? Ambao walikuwa kundi moja, sio? Kwa hiyo unaweza ukaona kwa Libasse Gueye kwa aina ya uchezaji wake, maybe watu wa Simba wengi hawamfahamu, wanataka wamjue kupitia sasa kwenye platform kama hii ya kwetu ya JM News kujua aina yake ya uchezaji ikoje.
Tuanzie hapo hapo. Libasse Gueye anakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Simba Sports Club Unyamani?
By the way, yeye anajitosheleza. Si mchezaji ambaye utasema anahitaji kwenda kuzoea mazingira na kukua na kuanza kutengeneza profile. Kile kitendo tu cha kuwa unaanza kwenye timu ya taifa ya Senegal ya wachezaji wa ndani ambao kumbuka hapo unazungumza klabu yake aliyotoka ni Teungueth. Teungueth ndio klabu ambaye alitoka Pape Ousmane Sakho ambaye aliwahi kuja Simba pia. Ndio klabu aliyotoka Jibril Sila ambaye alikuja kwenda Azam. Ndio klabu ambaye kocha wake alikuwa Yusufu Dabo ambaye alikuja Azam pia. Kwa hiyo ni miongoni mwa top clubs kwa upande wa Senegal. Ukihusisha kina Casa Sport, ukihusisha klabu nyingine kama Generation Foot, au sio? Ni vilabu bora kwa upande wa Senegal. Kwa kucheza tu Teungueth ambayo imekuwa ni daraja ama njia ya vijana wengi kutoka kwenda kwenye matimu makubwa yenye fedha nyingi, inakudhihirishia kwamba Libasse Gueye ni mchezaji ambaye anakuja kwanza, pamoja na umri wake ambao unasomeka kwenye passport wa miaka 22, lakini tayari ameshakuwa na experience kubwa.
Yaani Libasse Gueye na mimi ni mzee.
Wewe ni kibabu. Alafu yeye ni Gen Z.
Bado yeye ni Gen Z. Miaka 22 bado ni kijana. Kama Simba Sports Club watamtumia vyema, basi naamini kuna advantage kubwa sana watapata kwa upande wao.
Yeah, of course, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza mabao kwa maana ya kutengeneza nafasi za wenzake kufunga.
Ndio.
Ana uwezo wa kufunga yeye mwenyewe. Lakini ni mtu ambaye anaweza kuibeba timu single handedly. Maana yake sio nyakati zote timu itaondoka kwa passes, kupasiana, sijui niwekee kwenye njia. Ni mtu ambaye anaweza akakokota mipira. Ni aina ya washambuliaji ambaye haogopi kuja kwenye boksi lako. By the way, kama factor zile za mazingira, sijui kuzoea timu na kadhalika, tutaziweka pembeni. Nafikiri Simba wamelamba dume kwa kiasi kikubwa.
Anatumia mguu gani zaidi?
Mguu wake dominant ni wa kushoto. Tukisema dominant ndio strong foot. Mguu ambao ndio unafanya kazi nyingi. Huu wa kulia ni weak foot ambayo sio mguu ambao uko strong sana kufanya matukio. Kwa hiyo ni winga ambaye anatumia mguu wa kushoto. Kama kwa Simba walishapita wakina Luis Jose Miquissone, ni mawinga ambao walikuwa wanatumia mguu huo. Na of course uzuri wake ana body, anapambana, ana nguvu, ana skills mguuni, anapiga mabomba. Kwa by the way, kama ataingia kwenye mfumo wa Steve Barker mapema na timu ikakliki kwa haraka, by the way Simba wako na mchezaji plus.
Wenyewe wanasema anaotumia kama mkono wa kushoto, mguu wa kushoto, hawa watu ni wa kuogopa kweli kweli. Mfano kama mimi ninaandikia mkono wa kushoto bwana. Jazia jazia hapo.
Umeanza kufosi kuonekana na wewe ni left foot.
Natumia mkono wa kushoto, lakini pia kipindi nacheza football ujana wangu sasa. Pia nilikuwa natumia
Kwa Kwamba majinius wengi wanatumia mkono wa kushoto.
Inasemekana hivyo. Sasa sijajua wewe.
Kama Obama. Nasikia Rais Obama naye alikuwa left hand.
Natumia mkono wa kushoto.
Messi, Arjen Robben, Aziz Ki. Hapo unajisikia raha sana.
Asma, mimi nimo humo. Bwana Mwalimu MURO bwana, umetuelezea vizuri kabisa Libasse Gueye.
Naam.
Mimi kutokea hapa sina la ziada, lakini nataka nikuache kidogo kwa walau kwa kukufikirisha. Wenyewe nasema kwenye utawala wa kipofu chongo mfalme, hii imekaje?
Usiniambie.
Utawala wa kipofu chongo mfalme.
Sasa inahusiana vipi na Libasse Gueye kuingia Simba?
Mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Asante sana.